والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله لا ضاق إلا وفرجه الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ni furaha kubwa kuweza kujumuika pamoja na Waislamu ndugu zetu katika sehemu patukufu, nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Kwa ni fakhri na tutaweza tukajigamba ya kuwa sisi tumeafikiwa kuweza kukusanyika katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuko katika zile nyumba zingine ambazo kwamba hazipendwi na Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama atuambia katika hadithi yake ya kuwa khairul biqa'i almasajidu wa sharrul biqa'i alaswaq, bora ya makawanda ama nyumba ambazo kwamba ni bora ni misikiti, na nyumba ambazo kwamba si bora ama mashari ya makawanda ni alaswaq, kwenye masoko, kwenye mabaa na kwengineko kusiotajika. Tumesimama kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amri kupitia kwa mashehe zetu, kwa sababu sisi kila tunapokuwa tuko katika masomo kuna kitu baada ya kusoma kinaitwa at-tatbiq, kutabikisha kazi uliyofundishwa, kuifanyia kazi somo ambalo kwamba umesomeshwa. Baada ya kuwa twasomeshwa masala ya suluk na masala ya tarbia, namna gani tutaweza kufanya kazi kama tulivyoamrishwa tufanye kazi, ndio sasa tunafanya zile tamrin ama homework zile ambazo kwamba tumezisoma. Ndio ukatuona tutasimama, si kwamba sisi ni wanazuoni ama ni wajuzi sana, la, bali tutasimama na sisi tufuate zile nyendo za wazee wetu nyuma ama wanazuoni wetu ambao kwamba wametutangulia. Tutafanya tatbiq kwa yale mambo ambayo kwamba kila siku tunasema ala al-athari qad sirna wa ma daru bihi durna nutabi'uhum ala al-athar, juu ya miondoko yao sisi na sisi twazifuata ile miendo yao ambayo kwamba walikuwa wao wakienda. Je, tutabaki ni kasida tutaziimba? La, ndio tatbiq tunapata sasa. Ala al-athari qad sirna, tufuata athari zao watu wema waliotangulia, kuanzia kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama na waliomrithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama mpaka kufika kwetu. Ilikuwa ni kazi gani ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuachia? Ni balligh anni walau aya, nifikishie na mimi hata kama ni aya moja. Si lazima kwa wewe ni msomi, la, maadamu wajua kuna sala, maadamu wajua kuna Uislamu, na wewe mfikishie mwenzako ambaye kwamba si Muislamu. Maadamu wajua wewe wasali, mfikishie mwenzako ambaye kwamba yeye hajafikiwa kusali. Tusiwe katika kundi ambalo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amewaeleza kundi ambalo ni muasirin, wenye kufanya mambo magumu, kama tulivyoeleza katika wakati wa alfajiri. Na saa hii shekhe letu hapa akatukumbusha tena masala ya takfiru nnas. Hatuko katika ulimwengu wa ugomvi, hatuko katika ulimwengu wa takfir, hatuko katika ulimwengu wa tafsir, kufanya watu mafasik, kutoa watu katika dini. La, maadamu umetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hakuna kitu kitakutoa katika dini kabisa. Asi utakuwa muasi Mwenyezi Mungu, utakuwa ni asi, haukafiri. Fanya maasi, ukazini, ukaiba, ukasengenya, ukateta na mtu, hawi kafiri, la hasha wakalla. Utakuwa wewe ni asi, utakuwa ni Muislamu, lakini una Nyuma sisi. Kwa hiyo tutafute njia namna gani tutafanya maslahi ili tuweze kurudi katika njia ya usawa. Lakini leo utakuja kumtukana yule atakasirika, ni binadamu, ana damu inatembea katika mishipa yake, atakasirika na zaidi atazidi kupotea. Kama alikuwa na nia ya kuja msikitini, sasa atasema mimi bwana naje nitukane yule, basi ndio sasa kabisa nimuoneshe. Umemuongoza, umempoteza. Kwa masala ya tafsiri hakuna hiyo, ni ikiwa takfir katika mtu ambaye kwamba si hayuko katika njia ya sawa. Haja ukafanya takfir watu ambao kwamba wako katika njia za sawa. Al-Imam Muslim na Al-Imam Al-Bukhari katika vitabu vyao Sahihaini wameweka babu qatl al-khawarij wal-rawafid, masala ya kuelezea makhawarij na marawafid. Al-Imam Al-Bukhari asema wa kana Ibn Umar, alikuwa Ibn Umar yarahum ashrara an-nas ama shirara an-nas, alikuwa akiona hao watu makhawarij akiona ndio wabaya wa watu kabisa. Makhawarij ni kina nani? Makhawarij ni watu waliotoka kutokamana na jamaatul muslimin, hawako katika ahlus sunna wal jamaa, ndio makhawarij. Tukisema ahlus sunna wal jamaa tumaanisha nini? Tukisema ahlus sunna wal jamaa ni Waislamu walioshikana wakawa kitu kimoja pamoja na ikhtilafu za madhahibu. Tuna madhahibu tofauti katika Uislamu, kuna Shafi'i, kuna Hanafi, kuna Maliki, kuna Hanbali, kuna Dhahiri, kuna Ishaq ibn Rahawi, madhahibu mengi, lakini sote ni la ilaha illa Allah Muhammad, kitu kimoja, ndio ahlus sunna wal jamaa. Sasa wale ambao kwamba wamejitoa katika ahlus sunna wal jamaa, wale ndio tunawaita al-khawarij, makhawarij. Makhawarij ni kina nani? Ibn Umar asema innahum qaumun amadu min kitabillahi alladhi nazalat ala al-kuffari faja'aluha ala al-muslimin, ni watu ambao kwamba wamezichukua ayat za Qur'ani ambazo kwamba zawaponda makufari, zawatukana wasiokuwa Waislamu, wao kwa sasa aya zile wanatumia kuwatukania Waislamu. Hao ndio makhawarij. Aya zimeshuka kwa kuna nani? Wasiokuwa Waislamu, kisha wao wanapigania nani? Waislamu wenyewe. Aya zimekuja, wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha, masaili yanafungamana kwenye mambo mengine, wao wanaleta katika mambo mengine. Masaili yanazungumza wala tad'u ma'a Allahi ahada, wanaambiwa nani? Wanaambiwa makafiri, wao waambia nani? Waambia Waislamu wenzao ambao wana masala ya istighatha na masala ya tawassul. Mimi nikimlekea mwanachuoni, nikimlekea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndio wasila wangu wa kufikia kwa Mwenyezi Mungu. Wao wanasema kwa mimi namuomba Mtume, ama mimi namuomba shekhe, ama mimi namuomba wali. Aya ambayo kwamba tatumia ni gani? Wala tad'u ma'a Allahi. Hii ni aya wameomba Makureshi wa Maka, wao wanakuja kutuambia nani? Sisi Waislamu ni qaumun amadu ila min ayati nazalat ala al-kuffari faja'aluha ala, wanatukana wanazuoni waliotangulia, wanatukana wazazi wetu walio nini, waliotangulia, kwamba wao hawako katika haki kabisa. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ashawaeleza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi asema ya kwamba la taqumu saatu, hakitosimama kiyama hatta yal'ana akhiru hadhihi al-ummati awwalaha, hakitosimama kiyama mpaka uje mwisho wa umma, sisi tuje tutukane umma uliotangulia. Sasa hivi kuna watu wanatukana masahaba, wanamtukana Saidina Umar, wanamtukana Saidina Abubakar. Kuna watu sasa hivi wanamtukana Saidina Ali. Kuna watu sasa hivi wanatukana auliya ambao kwamba wametangulia nyuma. Kuna mtu sasa hivi hamkubali al-Imam Shafi'i, wewe na Shafi'i wapi na wapi? Kuna mtu anakuambia bwana, mimi simkubali Malik, simkubali Shafi'i, simkubali Hanbali, simkubali Hanafi, wote siwakubali. Ikiwa hukubali wao, utamkubali nani? Mtume ashaeleza kwamba la taqumu saa hatta yal'ana akhiru hadhihi al-ummati awwalaha, mpaka tuwatukane watu wema waliotangulia.
Gani hawa ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewabashiria kwamba watakuja? Soma hadithi ya Dhul Khuwaisira katika Sunan ya Al-Baihaqi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya vita vya Hunain, yuko anagawa ngawira zile mali, anagawa ghanima ambazo kwamba zimepatikaniwa ama faida ambazo imepatikaniwa katika vita. Akaja mtu anaitwa Dhul Khuwaisira. Akija Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamuona, akaja kwa Mtume kwamba Mtume, na mimi nataka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia. Baada ya Mtume kumpatia, kwamba Mtume niongezee, Mtume akamuongezea. Baada ya Mtume amemuongezea, akamwambia i'dil ya Muhammad. Anamwambia nini? I'dil ya Muhammad, fanya uadilifu Muhammad, huna uadilifu wewe. Anamwambia Mtume. Sayyidina Umar ametoka atakumuua Mtume, akamwambia la, mwache, usimuue. Akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, faman ya'dilu illa a'dil, nani atakuja kufanya uadilifu ikiwa mimi Muhammad sifanyi uadilifu? Sayyidina Umar amekuwa mkali, Mtume akamwambia mwache, sayakhruju min qaumi hadha unasun, watatoka katika kaumu hawa, huyu Dhul Khuwaisira atatoa kizazi. Atatoa nini? Atatoa kizazi. Kasoma katika Sahih Bukhari katika alfadhi zingine ya kwamba ni ahdathul asnani. Watu hao ni nani? Ahdathul asnani, mabarobaro, watoto wadogo wenye miaka midogo, ahdathul asnani, sufahaul ahlam. Watu hao wana akili za kipumbavu, hawataki kujua kabisa, hawana heshima, hawamheshimu yoyote, hawamheshimu mtume, hawamheshimu mwanachuoni, hawamheshimu imamu, hawamheshimu hafidh yoyote, hakuna kuheshimu mtu kabisa, sufahau ahlam. Kisha watu hao yaakhudhuna min kalami khairil bariya, si kwamba si Waislamu, la, ni Waislamu. Yaakhudhuna min kalami khairil bariya, wanachukua maneno ya Mtume, wanachukua nini? Maneno ya Mtume kumtukania Mtume, wanachukua maneno ya Mtume kuwatukania warithi wa Mtume ambao ni wanazuoni. Yaakhudhuna min kalami khairil bariya. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kuelezea kwamba yaqrauna alqur'ana wala yujawizu taraqiyahum, watu hao wao wanasoma Qur'ani sana, mahufadhi tena wamejaa, wamehifadhi Qur'ani, madaris ya tahfidhi zote wanazo wao, walakin la yujawizu taraqiyahum, Qur'ani zao hazipiti kwenye koo zao, kwenye shingo, maana yake hawafahamu. Lau wangekuwa wafahamu Qur'ani wasingetukana, lau wangekuwa waielewa Qur'ani. Matatizo ni nini? Ni kuisoma Qur'ani bila ya kutaka kujua maana ya Qur'ani. Maadamu wewe ni hafidh, umeandikishwa ni imamu msikiti fulani, unakuja unasalisha, hauna ilmu, hauna fiqh, unakuja unasimama unatukana watu. Kwa nini wewe umehifadhi Qur'ani? La, si hivyo. Waarabu wanasema, wanakuambia kwamba ab'adta naj'ata la hakadha yusaqu al-iblu ya Sa'd, sivyo wanavyolishwa hivi. Mambo hayaendi hivi, kila jambo lina mpangilio wake, kila jambo lina nini? Mpangilio. Ukisoma Qur'ani, tafuta namna gani mimi nitaweza kuielewa Qur'ani. Utaielewa vipi Qur'ani? Kuielewa Qur'ani ni urudi kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kuelewa hadithi za Mtume ni vipi? Ni urudi madaris, usome lugha ni nini, usome elimu ambazo kwamba zitaweza kukufahamisha hadithi za Mtume, hadithi ya Mtume iweze kukufahamisha nini. Mtume aeleza hawa kaumu kwamba yaqrauna alqur'ana wala yujawizu. Katika alfadhi zingine na shuruh ambazo kwamba zimeeleza hadithi kama hili, Mtume akaeleza alama za hawa watu. Mtume akaeleza alama za hawa. Ni hadithi, si maneno kwamba najiporopokewa, la, ni hadithi zipo, kaangalie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watu hawa ni kuthu lihyati, kuthu allihya, muhalliqu ruusi, mukhassiru thiyabi. Akawapa sifa tatu. Kuthu lihya, wenye ndevu nyingi, kazi yao kufuga ndevu ndio sunna yao. Mtume aeleza, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuthu lihya, muhalliqu ruusi, wenye kunyoa vichwa, wananyoa kichwa wanaacha ndevu. Muqassiru thiyab, wenye kupunguza nguo, wanaweka nguo chini ya magoti. Sifa tatu hizo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaeleza kwamba hawa ndio ni khawarijul asr, Ya 8 ya Kiislamu ya Hijra, Ibn Taymiyyah aliulizwa an mas'alati takfir, mata badaa, masala ya takfir yalianza lini? Kwa sababu zama ya Ibn Taymiyyah ilikuwa takfir haijaanza. Karne ya 8, mwaka wa 800 wa kidini wa Kiislamu, ilikuwa bado hakuna, hawajatokea hawa watu kwamba wewe ni kafiri, wewe ni fasik, wewe ni kadhaa, hajatokea. Ilipofika zama za Ibn Taymiyyah ndio masala ya takfiri ya kanini yakazuka. Akaulizwa, rudi katika fatawa ya Ibn Taymiyyah utapata, aliulizwa suila an mas'alati takfir mata bada, yalianza lini haya masala ya takfir? Akasema innama al-aslu fi takfiri, asili katika masala haya ya takfiri, kukufurisha watu, kufanya watu makafiri, kufanya watu mafasik, hawa hawafai, yameanza min al-khawariji wal-rawafid, kutokamana na makhawariji na marawafid. Marawafid ni mashia. Kisha Ibn Taymiyyah akaendelea kusema wa annahu, na kuwa amri na shani, masala ya takfiri la yajuzu, haifai takfiru ahadin, kumkufurisha yoyote, min a'immati lmuslimina, kutokamana na maimamu wa Kiislamu. Imamu yoyote wa Kiislamu hufai kunini? Kuwakufurisha. Wa innama hum, hakika hao wanakufurisha, yukaffirunahum lima ya'taqiduna annahum akhtau fihi min ad-din. Wao wanakufurisha watu lima ya'taqiduna, Ibn Taymiyyah asema kwa sababu ya akili zao zina itikadi ya kwamba hawa wamekosea, lakini hawajakosea. Kwa siyaka Ibn Taymiyyah ya kwamba hawa wanakufurisha watu wana itikadi kwamba hawa wanazuoni wamekosea, lakini itikadi zao ni mbaya, hawa wanazuoni hawajakosea. Wa innahu la yukaffaru ahadun li ayi khata'in akhta'ahu, hakufurishi yoyote ambaye kwamba amekosea kwa kosa lolote. Wa innama kullu ahadin yu'khadhu min qawlihi wa yutrak, kila mmoja yuachukuliwa neno lake na yuachwa. Utamsoma Al-Imamu Shafi'i amesema kadha, Al-Imamu Malik amesema kadha. Una ilmu ya kuweza, ni mujtahidi wewe, naona bwana, mimi hapa sikukhinai na Al-Imamu Shafi'i, mimi namwacha. Usimkufurishe, usiseme Imam Shafi'i amenini amekosea, la, ukasema bwana, mimi Imam Shafi'i hapa mimi na yeye hii rai yake msikubali, nikubali rai ya mtu fulani. Ibn Taymiyyah endelea kusema, akasema ya kwamba hakufurishi mtu yoyote kwa kosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qala an du'ai almu'minina rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana, katika Al-Qur'an Al-Karim. Qur'ani yasema Mwenyezi Mungu azungumza kuwazungumzia waumini ya kwamba waumini ni wale ambao wanasema nini? Rabbana la tu'akhidhna, e Mola usitupatilize sisi, usituadhibu sisi, in nasina, ikiwa tumesahau katika masai, ikiwa tumesahau tukafanya makosa, au akhtana, au hatukusahau tumekosea kusudi, hatukusahau tumenini, tumekosea, ya Allah usituadhibu. Kwa hiyo wenyewe waumini wameweka masaili kama haya, ikiwa wamekosea, ikiwa wamesahau, wameweka ni baina ya wao na nani? Na Mwenyezi Mungu. Wewe usiingilie kati. Ndio maneno ya Ibn Taymiyyah anazungumza kwa masaili ya takfiri, kumkufurisha mwenzako, usimkufurishe. Dini si dini ya nini? Ya kukufurisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia nini? Yassiru wala tuassiru wabashiru wala tunaffiru. Yassiru, fanyeni mapesi. Ad-dinu yusr, dini ni nyepesi. Wala yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu. Ukitaka kuifanya dini ni nzito, itakushinda. Dini ni nyepesi. Angalia mpaka wewe ukiwasafiri waruhusiwa kula kama ni Ramadhani. Ukiwasafiri swala ilikuwa ni nne, wapunguzwa ngapi? Mbili, waswali ngapi? Zote hizi ni taisiri katika dini. Yasiru wala tuasiru, msifanyane uzito. Si mtu wala ameingia katika dini ni lazima bwana hifadhi Qur'ani, sijui usitoke msikitini, sijui kwenda kwenye jihadi. La, iko wapi jihadi? Hakuna jihadi katika zama zetu. Ile saraha uwazi ni kwamba hakuna jihad katika nini zama zetu. Jihadi ambayo kwamba iko ni jihadu nafsi, pigana na nafsi yako. Wewe utakwenda kupigana na asiyekuwa Muislamu ili aingie katika Muislamu asali na jirani yako hasali. Wewe watoka na kupigana na mtu aingie katika Muislamu, mke wako nyumbani hasali. Kwanza pigana na mke wako asali, Waingize msikitini, kisha ndio watafute watu waingize katika Uislamu.
Sala ala Muhammad.
Hiyo ndio jihad, jihadu nafsi. Lakini sio uanze wewe ukafiri, sijui hawa kazi yao kusoma maulidi, kupiga matari. La, haya matari ndio wameleta Uislamu. Haya matari, haya maulidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ameleta nini? Uislamu. Leo ingekuwa si hawa watu wa maulidi, Uislamu usingefika.
Takbiri.
Wewe tafuta, ikiwa si wewe ni baba yako, ikiwa si baba yako ni babu yako, ikiwa si babu yako ni babu yako, babu yako ameingia katika Uislamu kupitia ulama ambao wametangulia na wote kwa katika nini? Watu masufi, watu wa tasawuf, watu wa maulidi, ndio wakaleta nini? Watu ambao wameutumikia Uislamu bila ya panga, wametumikia Uislamu bila ya bunduki, wametumikia Uislamu bila ya fimbo. Wametumia silaha gani? Wametumia silaha ya husnul khuluq, tabia nzuri. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia fanya da'wa, lingania watu bilhikma, kwa hikma, kwa akili. Wewe yule ambaye kwamba watoka na kupigana na yeye leo, waenda kumuua, ilikuwa haki ni umlingania ingie katika Uislamu ama umuue ingie motoni. Mtume aliposema fa inni ubahi bikum al-umama yawm al-qiyama, mimi nataka kwenda kujigamba, kujifakhiri siku ya kiyama na umma wengi. Wewe umemuua katika nini? Katika ukafiri, amuingiza wapi? Motoni. Utakuwa umemsaidia Mtume kujifakhiri siku ya kiyama na umma wingi, ama umempunguzia Mtume idadi ya watu? Utakuwa umempunguzia Mtume idadi ya watu. Wewe tafuta njia namna gani nitamuingiza katika Uislamu bila ya kupotea, asife. Soma katika hadithi wewe, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja amekaa, mara anapita jeneza la Myahudi kafiri. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasimama na huku yualia. Akamwambia msahaba kuuliza, Rasulullah, walia na wewe ni kafiri, aenda kuzikwa, aenda motoni? Akamwambia la, ile ni nafsi. Ile ni nini? Ni nafsi. Leo ningefanya bidii mimi ningeisilimisha ingekuwa katika ummati wangu, lakini leo hii mimi niko hai, yule amenipotea. Rudi katika tarikh, sira zote, soma ni mahali gani Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametoka kwenda kupiga makafiri vita. Hakuna. Challenge nakupa, ukitoka hapa tafuta kitabu chochote ambapo Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametoka ameenda kupiga wasio Waislamu vita. Hakuna kabisa. Vita vyote ambapo Mtume sallallahu alaihi wa sallam amepigana vita 27. Mtume ameishi miaka mingapi? Miaka 23 katika nini? Katika dawa. Miaka 20. Vita ambapo amepigana vita mingapi? 27. Kwani miaka 23 Mtume sallallahu alaihi wasallam ingekuwa dawa ni vita, angepigana vita 23 tu. Mtume ameishi miaka 13 ndani ya Makka, mpaka msikitini Baitul Al-Kaaba haruhusiwi kwenda kusali, hayuko katika dini ya haki. Akaenda kusali kwenye Al-Kaaba yuwapigwa. Kwa nini sasa masahaba tuwapigane na sisi jihad? Nini? Ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Dini si vita, dini ni alislam, ni dinu assalam. Muislamu ni dini ya nini? Ya amani, dini ya kutangaza amani. Vita vyote 27 Mtume amepigana. Vita vya kwanza vita vya nini? Vita vya Badr. Vita vya Badr Mtume hakutoka kwenda kupigana vita. Soma katika taarifa. Ametoka yuaenda kuvamia msafara ya Abu Sufyan, kwa sababu msafara wa Abu Sufyan ni msafara wa Makureshi. Makureshi ambao walikuwa wamewadhulumu wao mali yao, waenda kuwachukua mali yao kuwarudisha. Ndio ukisoma katika vita vya Badri, Waislamu walikuwa ni 313, wenye wamebeba panga ni Waislamu wanane. Wenye wamebeba panga ni Waislamu wangapi? Wanane. Wenye ambao kwamba wamepanda farasi ni watu wawili. Wewe unatoka kwenye vita kisha unatembea na miguu. Unatoka kwenda kwenye vita usibebe upanga. Unatoka kwenye vita usibebe fimbo ama usibebe bunduki. Wamebeba panga ni watu wanane, ambao kwamba wamepanda farasi ni watu wangapi? Kwa sababu hawakwenda kwenye vita. Hivi Madina Waislamu wote walikuwa 313. Waislamu walikuwa wamebaki, Mtume la msitoke, sisi twaenda kwa kazi fulani, kwa nini? Twarudi. Walipofika kule Makureshi wamewabadilishia kibao, Kuja hapa watu kutuvamia, watakutuua, tutakaa tuwatuae, lazima utanini utajitetea. Vita vya Uhud, Mtume hakwenda kupigana. Mtume yuko wapi? Yuko Madina, asikia kuna jeshi laja kunini kumvamia, kumpiga. Mtume akashauri, jamaa, tufanyeni? Akamwambia Rasulullah, wale wakiingia kwenye mji wetu wata nini? Watatumiza, fadhali tutoke tu defense. Wakatoka wakaenda kwa defense, ndio vita vikapigana. Vita vya Khandaq, Mtume yuko kwa Kiasango kupiga wewe. Vita vyote vina nini? Vina sababu. Kwa utapata Uislamu si dini ya nini? Ni dini ya amani. Tukithibitisha Uislamu ni dini ya amani, ni kauli ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia kwamba la tadkhuluna aljanna ama lan tadkhulu aljanna hatta tu'minu, hamuingii peponi mpaka muwe na imani. Wala tu'minu, wala hamtoamini hatta tahabu, mpaka munini. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuipata pepo mpaka tuwe na imani, na hatuwezi kuwa na imani mpaka tunini? Tupendane. Ni vipi tutapendana? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, awala adullukum, si wajulishi nyinyi, ala shay'in, juu ya kitu, idha fa'altumuhu, mkikifanya, tahababtum, mtapendana. Sikia maneno ya Mtume asema, awala adullukum ala shay'in idha fa'al, mukikifanya, si mukikisema. Mtume asema afshu salama, afshu salama bainakum, tawanyeni salamu, enezeni amani bainakum, baina yenu nyinyi, muwe na amani. Ingekuwa afshu salama bainakum ni kusema asalamu alaikum, Mtume angesema awala adullukum ala shay'in idha qultumuhu, siwajulishi kitu ambacho mkikisema mtakuwa na amani, semeni asalamu alaikum. Lakini Mtume amesema siwajulishi kitu ambacho kama mkikifanya, salamu husemwa ama hufanywa? Husemwa. Lakini kwamba hili si salamu aliyotaja Mtume, si salamu ya asalamu alaikum, ni salamu ya amani. Ndio Mtume akasema awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu, mkikifanya hicho kitu mtapendana. Afshu salama bainakum, enezeni amani, tupendaneni. Muislamu asiyekuwa Muislamu tushirikiane, tuwe ni kitu kimoja. Ukiwa na tabia njema yule Muislamu, ukishirikiana na yeye ndio hata nini, atakupenda, atapenda tabia yako, ataingia katika dini yako. Lakini ukiwa mkali, ukimtukana, hata ikiingia katika dini itakuwa ndio sababu mwingine asisilimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yako. Kuwa wewe ni sababu ya mtu kuweza kuingia katika Uislamu, usio sababu ya mtu kutoka katika Uislamu. Insha Allah, naona nimetawilisha sana, mtanisamehe insha Allah kwa kutawilisha, kwa sababu muda ambao tumepewa ni muda mchache. Kwa hiyo tena siwajua kama asubuhi tulivyotangulia kwamba mwanafunzi hana kipimo yeye. Fadhali akisimama ustadhi mmoja atajua kipimo fulani. Kwa hiyo inshallah msamaha kwa kuwatawilishia wakati wenu na kuchukua muda wenu mrefu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ametueleza ya kunufaisha mazuri. Inshallah Mwenyezi Mungu amwafikie, amtengezee mambo yake, na sisi tujiepushe sana na makundi ambayo kwamba yatuharibia mujtamai wetu na hukuharibia wewe na wazazi wako. Kama tulivyosikia, kuna makundi kazi yao ni kutukana watu. Kuna kundi liko kazi yake ni kumtukana Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar na maswahaba. Je, wewe waweza kufikia kazi aliyoifanya Sayyidina Abubakar? Waweza kuifikia kazi hiyo? Someni katika aya iliyosema nini? Idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Mtume amwambia swahibi yake, maana swahibi ni mtu rafiki yake. Sasa mtume ana urafiki mbaya. Ikiwa mtume ana urafiki mbaya, maana yake mtume ni nani? Rafiki yake ni mbaya, yeye atakuwa mzuri? Wewe rafiki yako ni mtu wa mabangi na mtu wa miraa na mlevi, wewe utaitwa mwanachuoni kweli wewe? Au utaitwa walii huwati swala? Na wewe utaitwa pale pale. Kuna kisa juzi juzi kilitokea, kuna watu walibebwa na polisi kule Kenya. Walipobebwa tukaenda kuwasaidia kule polisi. Kuna waliobebwa si katika wale makosa, walikuwa wamekaa tu. Ule polisi si Muislamu, akanitolea katiba ya Kenya yasema, ukiketi na mvutaji bangi maana wewe ni nani? Hata kama uvuti, ukakaa na mvutaji bangi, wakaja wakabebwa wavutaji bangi, na wewe utaandikwa kwa wewe ni nani?
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi na Sayyidina Abubakar, ameketi na Sayyidina Umar. Wewe kishantera wajuzi, umetokea leo, umezaliwa leo, wasema Sayyidina Abubakar ni muovu ataingia motoni, Sayyidina Umar ni muovu ataingia motoni. Maana yake umempeleka Mtume marafiki zake, umempeleka wapi? Tufikirieni, Sayyidina Abubakar ni yule aliingia kwenye pango, kwenye ile pango kukawa kuna matundu, na kule sio kwa kuna nyoka, kule Maka kwa kuna nyoka. Ule nyoka ametoka tu kuja, amesikia kuna harufu ya mtumi, kuja kumfuata mtumi kumwangalia. Nyoka atamani kumuona nani? Mtumi.
Sallu ala nabi.
Sijasikia kama nyoka huishi majabalini. Majabali ni moto, Maka ni ardhi za moto. Nyoka hawezi moto. Hata siku za joto nyoka huwa wingi mjini, kwa sababu hukimbia joto kuja kufuata nini? Sasa Saidina Abubakar katika kuingia kwenye mapango akaziba ziba tundu tundu tundu, akaziba zitu za kuziba zikamalizikia, ikabakia tundu moja. Saidina Abubakar akaona hana kitu cha kuziba isipokuwa azibe kwa guu lake, ili watakaotokea wasimuone katika ile tundu. Ule nyoka alizunguka kutafuta, ataka kumuona mtumi, atakumjua, sikia harufu ya mtumi yuko hapa. Sasa yuko wapi? Akainuka kuja kumtafuta Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mtumi watafutwa na nyoka, nyoka atakumuona mtumi, sio atakumuuma. Nyoka atafuta atakumtafuta mtumi.
Sallu ala Rasul.
Akamtafuta mtumi, yuko wapi? Yuko wapi? Akatafuta tundu zote, hakuna. Amwambia Sayyidina Abubakar, wewe kwa nini waniziba na mimi nataka kumuona mtumi? Akamuuma Sayyidina Abubakar mguu. Sasa mimi na wewe tumeumwa na nyoka mguu, tutafanya nini? Ulimwengu mzima utapata habari, utalia, ambalesi zote za Uganda ziletwe za kubeba wewe. Umeumwa na nini? Umedungwa na mwiba tu na msumari. Je, nyoka akuume? Lakini Saidina Abubakar kuona kuwa mtume amelala kwenye mapaja yake, akipiga kelele mtume atafanya nini? Atainuka. Saidina Umar akazuia, Saidina Abubakar akazuia utungu, matozi akamtoka, letoni ndo likamwangukia Saidina Rasulillah. Saidina Rasulillah akashtuka, akamwambia unani Saidina Abubakar? Akamwambia bwana, mimi nimeumwa na nyoka. Mtume akamfuta akamwambia una nyoka? Si nyoka huo kutokuwa na usuli, ni nyoka alikuwa anataka kuniona mimi, amenikosa tu.
Sallu ala Muhammad.
Sasa huo Saidina Abubakar amezuia utungu kwa sababu ya mtume. Je, wewe umeshajitolea kwa mtume? Je, wewe utakuwaje mwambie Saidina Abubakar ni mtu mwovu? Allah, inna lillah. Huu ni msiba mkubwa sana, msiba wa kwanza.
Salia Mtume.
Msiba wa pili tuliokuwa nao ni watu waliokuja kutuambia kuwa mababa zetu na mababu zetu wataingia motoni. Huu ni msiba mkubwa zaidi. Wewe mwenyewe utakubali katika akili yako, itaingiliana katika akili hili. Kizungu sijui itwa nini akili? Brain. Inaingiliana kwenye akili, babako wataingia motoni. Mimi niko tayari mtu nitampa 100,000 ya Kenya, nikuinue bwana, nikwambie hebu inuka, babako ataingia motoni, utafurahi? Ha? Utafanya nini? Babako alikupa wewe Uislamu, hakukupeleka kanisani babako, wala babu yako hakukupeleka uabudu majoka wala mzizi wala nini, amekuleta msikitini. Kisha aje mtu akwambie baba zetu wote walikuwa makafiri, kisha na wewe waketi wakubali, kweli mababa. Allahumma, wewe na paka na nguruwe una tofauti gani? Ikiwa kubali mababa zako na mamama zako walikuwa kwenye upotovu wataingia motoni, je, wewe wakubali mambo kama haya? Jamaa, tuchungeni na maradhi kama haya. Haya ni maradhi makubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Sisi tufanyeni bidii, tuwalete wale wasiokuwa kwenye Uislamu kwenye Uislamu. Kazi yetu ni hiyo, tuwatoe wale ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ahsan si kuua bwana, ilikuwa kuua ni uzuri. Nani unaje kuua ni uzuri? Ati wewe wajitolea wasema mimi ndio kuvaa bomu, wajivalisha bomu, wenda kujiua kwenye kanisa, kisha wasema wewe utaingia peponi. Nani alikwambia kama kujiua huingia peponi?
Basi wale maswahaba wote waliokwenda kwenye jihadi wangalijiua wao mwanzo, mbona hawakujiua? Walikuwa wakiwaua wale. Na jihadi haikupigana kwa sababu kuuana, si mambo ya kuuana, ni wale kama tulivyoelezwa na Ustadh Ahmad, alislamu dinu difai, Uislamu ni dini ya kujitetea. Jihadi zote ilikuwa ni kujitetea, sio kupigana. Mtume alikatazwa kupigana kitambo, mpaka mwisho akaambiwa udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu. Sikizeni jamaa, Qur'ani ni wasije watu wakabadilisha Qur'ani akaifanya yao. Qur'ani wametunga sitting room, huku angalia TV na kutafsiri kwa tafsiri za kizungu. Udhina lilladhina, wamepawa idhini kwa wale ambao kwamba yuqataluna, wanapigwa, sio wanapigana, wanapigwa. Sijui Kiganda, ningaliwakanyagia Kiganda nyinyi wenyewe mkastuka. Bila mjanipa mke tu, lakini mkinipa mke ningaliwakanyagia Kiganda. Udhina lilladhina yuqataluna, wale ambao kwamba wanafanya nini? Wanapigwa. Biannahum dhulimu, kwa kuwa wao wamefanya nini? Wamedhulumiwa. Ukidhulumiwa ndio unajitetea, sio ujitetee kabla ya kudhulumiwa. Ni mtu amekuja hapa msikitini, amekuja atakutupiga, basi tutajitetea, lakini hatuwezi kumfuata mtu kanisani kwake yafanye ibada. Haingalituka haingalishuka aya, qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna a'budu wala ana dum ma abadtum wala antum ma'budu lakum dinukum. Basi Mwenyezi Mungu ni mzuka, wewe ndio mwerevu, wamshinda Mungu. Mwenyezi Mungu ashambia lakum dinukum wala nyinyi mna dini yenu na mtume na dini yake. Sasa kila mtu afanye competition, kila mtu ana biashara yake, kuna MTN, kuna Airtel, kila mtu afanye competition, aletee wafanyaji biashara wazuri, wateja wake wa wingi. Sisi Waislamu tuwavutie ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, kuwaleta kwenye Uislamu, tusiwaue tukazidisha maadui. Uislamu wenyewe watafutwa na maadui, tukiwaua wenzetu itazidisha uadui. Tuwavute ndugu zetu, tuwalete. Wallahi tukizungumza ni mambo marefu. Inshallah Mwenyezi Mungu atengezee, Mwenyezi Mungu atupe neema, Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya kheri. Naona wageni pia tumezidi, tuna watu wa Arua wamekuja pia, watu wa Wari pia wamekuja, watu wa Dira pia wamekuja. Ni neema mnayo Soroti. Swallu ala nabi. Nani kama kutembea mwaka jana nimewaeleza kama kwenda tourist tungalikwenda Dubai na Abu Dhabi. Sisi kama kwenda tourist tungalikwenda wapi? Dubai na wapi? Na Abu Dhabi na London na wapi? Lakini tumekuja Soroti kuja kumfuata Mtume, na tunawajua watu wa Soroti ni watu wa kheri, ndio tukaja tukawafuata. Kama tungalijua nyinyi majambazi,
Sali bwana Mtume tena.
kama tungaliwajua nyinyi watu wa Soroti ni majambazi, ni waizi, ni kila kitu nyinyi, hata mngalituona sura zetu. Lakini tuwajua watu wa Soroti ni watu wa kheri, ni watu wameketi na Bwana Mtume, ni watu wapendao tarika sawasawa, ni watu wazuri. Si machezo kuketi wakati wa dhuhuri sahibi, hii tumbo inapiga piga huko, inasema baba umenisahau, wewe unaongea sana lakini umenisahau, huku inagonga gonga, inapiga alarm huku ndani. Lakini mkakaa mkatusikize, inshallah yale masikizi yenu hayatatoka patupu. Na tuko na wageni leo, tutakuwa na mihadhara. Mwanzo tutakuwa na muhadhara msikiti huu ambao kwamba Ustadh Muhammad Kusoma ameniambia yeye atakuwa hapa, atatueleza mafuhumu bid'a, mafuhumu ya bid'a ni nini. Kwa hivyo hapa tutakuwa na muhadhara. Msikiti gani sijui mwingine, Hafsa Kamswahili, naam, tutakuwa na Kamswahili, tuwatangazie wenzetu na kichinjaji. Tukaenda pale tuchukue polisi bwana. Mbona mnatisha? Tukienda itabidi tuende na escort kidogo. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya kheri, Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya baraka. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awape uwezo kulipa deni zao, wenye Haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wasooa Mwenyezi Mungu awape wake, wenye kutaka kuongeza Mwenyezi Mungu awape kuongeza, wa pili, watatu.